Gold. Kenya's Gold.
Again, we meet on this very last day of the week, Friday, the 6th of June, right here at Kenya's Gold, the show that serves as the home for all farmers, aspiring farmers, and the youth as well. And I believe it's only fair if I start the show by wishing all our Muslim brothers and sisters happy Eid al-Adha. May Allah answer your duas in this season and beyond. Now, holiday or not, right here at Kenya's Gold, we do not take a break because every single day of the week we do need some food to eat, and right here on the program we show you how to grow that food. Very many thanks for joining us from whichever part of the country that you are watching us from. We do have a great show lined up for you as we wrap up this week. My name is Violetta Ngina.
Kenya's Gold.
All right, now moving on to the agenda of the day, Friday Kamakawa, right here at Kenya's Gold, we do focus on all matters climate change and its impact on agriculture. We also do focus on solutions on what we can do to achieve a cleaner and greener environment. And that is a very timely conversation given that yesterday we did mark the World Environment Day, which is celebrated annually on the 5th of June. The theme this year being Beat Plastic Pollution, especially the single-use plastics. Now, later on in the program, we will further that conversation on what we can do to protect the environment with some young gentlemen, Majenzi kutoka Smax Foundation, and they will be shedding more light on what we can all collectively do as we work towards a greener and a cleaner environment. Now, I'm sure you're wondering, leo kwani nimesimama kando ya kuni ama ni mti ama what exactly is happening here? Now, let me just tease it for you. Apparently, this is what the traditional beehive used to look like. Na hapa chini, unaona tuko na opening. Yeah? So this is where the bees used to get in from, wanakuwa hapa ndani. And then the surprises on the program are not yet done. Uwi, ngojeni niweke hii kwanza vizuri. Uwi, okay, I'll fix it later. What we have here also, hii bag unaweza dhani ni luku, but also this is what our forefathers back in the day walikuwa wanaenda kuvuna asali inawekwa hapa ndani. Now the young people that will be joining us later on in the program will be talking to us a lot more on the importance of bees when it comes to protecting the environment, and also they'll teach us how to grow trees. That and more later on in the program. But before we get there, let us learn on how we can convert small spaces into agricultural spaces through the use of hydroponics. My fellow farmer and host Emmanuel Terer alizurura huko nje kidogo akakutana na kijana ambaye anafanya kazi nzuri sana when it comes to all matters hydroponics. Take a look at what he found.
Habari za wakati huu, karibu sana katika kipindi cha Kenya's Gold. Bila shaka naamini kwamba unajali sana masuala ya mazingira na vile vile kuzingatia masuala kuhusiana na kile tunasema mabadiliko tabia nchi. Hapa leo nimekuja katika shamba ambalo wewe kama mkulima ungependa kuelewa huyu jamaa alifanya namna gani hadi akafika kiwango cha kupata matawi mazuri sana ya sukuma wiki. Amini usiamini, huyu bingwa hatumii udongo, anafanya kile tunaita hydroponic, kumaanisha kwamba huu ni ukulima ambao unaweza zingatia ukiwa mjini, ukiwa katika sehemu kame, na ufanye kazi yako bila kutumia maji mengi. Atatuelekeza sana mkulima wa siku ya leo upate kujua umaridadi unaotokana na hiyo ni wa aina gani. Bila shaka tuende kazi, usome na mimi kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Bingwa, vipi?
Salama sana.
Sawa kabisa eh?
Nashukuru.
Kwanza pongezi. Pongezi, angalia matawi yanapendeza kweli kweli kabisa.
Asante sana, nashukuru. Asante sana. Nashukuru.
Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza hajajua jina lako na hajui uko wapi, ningependa sana ujieleze, utuambie wewe ni nani na unafanya kazi hii namna gani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Onesmus Mong'are Sabron. Mimi ni mtaalamu wa kilimo na hapa mahali mlipo Ni mahali tunafanya maonesho. Hapa ni Mutiga, Kiambu County, Mirama College, na huwa tunafanya kilimo bila mchanga. Kuna vitu ambavyo zilitufanya tukaamua tufanye hii kilimo. Jambo la kwanza lililotuelekeza tufanye hii mambo, kuna baadhi ya dunia, baadhi ya nchi kama Israel zenye ziko katika dry area, na country kama hizo, country zingine ni kama Saudi Arabia, siko katika mahali kuko dry kabisa, hata hawana maji, lakini wamefanikiwa kufanya kilimo na wanapata mapato ya kutosha. Nchi kama Israel, they don't import any food, but ni country ndogo na wanatengeneza chakula cha kutosha kwa sababu wame embrace technology. So sisi tulienda pia tukajifunza, tukaamua sisi pia tunataka kureplicate whatever is being done out there, ndio at least to fight hii mambo ya food shortage, tupate clean food and safe food yenye ni challenge katika urban centers. Sana sana kama Nairobi, unasikia kuna chakula zenye zinakuja zinaletwa, hatujui hata mahali zimetoka. So sisi tukaamua kwa sababu kuna challenge kubwa kama Nairobi ni space, what can we do? So we decided to utilize the small space yenye tuko nayo ndio to optimize production. Yes. Sasa hapa ukiangalia nyuma yangu kuna system yenye inaitwa nutrient film technique. Kwa hii system huwa tunachanganya chakula, that's nutrients, tunachanganya kwa maji, alafu tunaiacha inakimbia kwa hii pipe. Ukitumia hii system unaweza kusave vitu mingi sana. Ukiangalia venye hii system imetengenezwa, imetengenezwa kama ghorofa. Lakini ukiangalia hii side ingine, hii ni kama ordinary farming. Sa difference ya hapa na hapa, the same space mahali umepanda mimea, tuseme mimea 10, unaweza panda mimea ingine ukienda juu. So you are able to utilize the vertical space. Now you can be able to get more on a small unit area. So kwa mfano, hii greenhouse yenye nimekuambia tuko nayo hapa ni 15 by 24. Hizi system tuko nazo, kama zingekuwa zimejaa kwa hii greenhouse, zingekuwa zinabeba mimea 4000.
Okay.
Kwa mtu mwenye amefanya kilimo, 1 acre inabeba cabbage kama 12,000. But kwa hii space kidogo yenye tuko nayo ya 15 by 24 tuko na 4000. So inamaanisha we need 3 greenhouses kama hizi to have 1 acre if we are using this system. And we will be selling the same na ule mkulima mwenye amepanda kwa 1 acre. Now advantage ya kufanya kilimo karibu na consumers, you are able to enjoy the best prices. Kama uko na cabbage yako hapa, utakuwa unauza ile bei yenye inauzwa Nairobi. Lakini mtu akiwa na cabbage pale tuseme huko Nyandarua ama huko Molo, by the time iletwe mpaka Nairobi, kuna hiyo cost ya kuleta.
Yes.
So ukiwa unafanya farming in urban center, you are assured of the market. Number two, from this system, there is fast growth. Ukicompare kilimo yenye inafanywa kwa hii system na kilimo yenye inafanywa kwa mchanga, hapa chakula kinakuwa mbio sana. Sababu yenye inafanya chakula kinakuwa mbio sana, the crop is able to interact with the nutrients zile zenye umezipatia. Kwa mchanga, usipofanya soil testing, huwezi jua mchanga yako iko na nini.
Yes.
Then soil testing huwa tunafanya random sampling. So pale mahali umeruka ukakosa kufanya sampling, pengine iko na shida.
Iko na shida.
Lakini kwa hii system huwa tunapanda na pumice na coco peat. Pumice na coco peat zinakuanga inert. Inert inamaanisha hazina nutrients yoyote. So wewe ndio upitishe nutrients. So tukisema tunapanda, for example, hii ni terere, lazima tuende pale tukae chini tuangalie terere inafaa kupewa madini gani. Mboga kama hii kuna madini yenye huwa inataka. So sisi tutaenda pale tupime ile madini yenye hii mboga inataka, tunachanganya na maji, then the crop is able to enjoy the exact nutrients that it needs. So there's fast growth, and fast growth because of the crop has enough nutrients.
Inatosha, haipambane na mboga nyingine tuseme.
Inatosha, haipambani. Lakini kwa mchanga unaweza kuwa umeongeza nitrogen na hiyo mchanga haitaki nitrogen, inataka phosphorus. Then una manage kulisha mimea yako mara tatu kwa siku. Unafungua tu pale, maji inakimbia ikiwa na nutrients, mimea inakula whatever yenye is enough for the day, the excess inaenda kwa reserve tank. So pale kwa reserve tank, the next day in the morning Utapump zile nutrients zirudi kwa main tank.
Ni ratio ambayo tunahitaji kuchanganya nutrients ili itoshe ile mboga, kwa mfano kama ni sukuma wiki, kama ni kabeji na lettuce kwa mfano, unachanganya namna gani hiyo ratio?
Yes. Well, sasa the beauty ya hii system, huwa tunachanganya kiwango, tuseme for example kama ni 1000 liters, huwa tunaweka 1 liter ya nutrients. So hizi nutrients huwa zimetengenezwa kwa lab. Siko na kuna zile zenye tunaita micronutrients na macronutrients. Micronutrients ni kama NPK, macro ni zile ndogo ndogo kama kuna kama magnesium, manganese, zile ndogo ndogo, sulfur. So huwa tunatengeneza, tuna iblend ingiane na ile mmea yenye unapanda. So you have a solution that you mix with water.
Yes.
So 1 liter you mix in 1,000 liters. That one is able to feed your crops for 3 or 4 days.
Okay. Swali lingine tena, wewe una recycle maji yako na unafanya namna gani?
Yes. Well, sasa kwa hiyo nini ya kurecycle maji, ukiangalia venye hii system iko, maji inaingilia hapa, ina flow na hiyo topography ama hiyo gradient, inaenda kwa ile tangi yenye iko pale. So the next day utaenda kwa hiyo tangi uangalie. So if we do 1,000 liters here today, kesho utaenda upate kama 400 ama 450 liters ile side ingine. So you will push them back, you top up with water, again you run through the system. After 3 days you do again, unaongeza nutrients. So nutrients unaweka mara mbili kwa wiki. So ukiangalia hii system compared na farming, the cost of buying the nutrients yenye tunatumia hapa iko cheaper, because mfuko moja ya mbolea ni kama 6,000, lakini 20 liters ya nutrients is about 4,000. Hiyo 4,000, hiyo 20 liters ya nutrients can serve the whole of this system, can serve you for 3 months, which is cheaper. It's not labor intensive because hakuna mahali unaenda kupima ile nini yenye unaweka. Then you just need to open the tap there and the nutrients flows.
Okay.
This system can also be automated. Ukiwa na pesa you can automate it and then unaweza operate maybe kutoka kwa simu ama kutoka kwa ofisi, but it comes at a cost.
Okay.
Yeah, that's an advanced, maybe advanced greenhouse, because it requires electricity, it requires some sensors, things like that.
Okay.
Yes.
Tuzungumzie swala umetaja kuhusiana na maji.
Yes.
Kwa mtu ambaye anakutazama anafikiria pia hana maji ya kutosha, kwa sababu tumesema katika utangulizi wangu kwamba inaweza kufanyika katika sehemu kame.
Yes. Yes. Yes.
Zungumza kuhusiana na efficiency ya maji.
Well, the system utilizes about between 80 to 90%. Kama hakuna evaporation, ile maji yote inatumika na mmea. So kwa mfano, nimekuambia 1000 liters, we can use it for 3 days. But in ordinary farming, hiyo 1000 liters yote inamwagikanga kwa mchanga. So while somebody is doing ordinary farming is doing 1000 liters every day, you will be doing 1,000 liters after every 3 days. So it means in one week you might need 3,000 liters, but for somebody mwenye anafanya ordinary farming, he'll be needing 7,000 liters of water. So I think hiyo inaeleweka. So hii ni piping imefanywa, this is an ordinary pipe, ile ya waste pipe.
Okay.
Ukiangalia wale watu wa construction, hii ni pipe ya kawaida. Then tukakuja tukatopoa shimo hapa. Hapa kuna plastic yenye iko perforated, imetengenezwa. I think ukiangalia hapa chini, sitaki kutaja kampuni jina, but ni vitu zenye zinatengenezwa hapa within, but still you can improvise.
Okay.
Kwa wale wenye hawataweza kununua hii, unaweza tumia mkebe ya yogurt, you perforate it, then you use the same concept.
Okay.
Sasa hii mmea ukiangalia hapa ndani kuna pumice. Pumice ni hizi mawe unaonaona, alafu kuna coco peat. Coco peat inatusaidia for water retention, and we are using hii pumice because iko perforated, it allows water movement. So basically everything yenye iko hapa ndani ni for anchorage, haina nutrients, it's for anchorage of the crop. So nikirudisha hapa, alafu nitakuja nifungue hapa ndio niwaelezee venye hii system ina work. Hapo nimefungua, kuna maji yenye imechanganywa na nutrients. So hiyo maji itakimbia kwa pipe. Ikikimbia kwa hii pipe, itakuwa ina interact na hizi crops.
Okay.
So ukiona sahi kuna maji inamwagika.
Okay.
So hii maji ndio ina interact na mumea. Mumea inachukua whatever it needs to take, then the rest flows to the other side for recycling. Usually we do feed for 5 minutes. Una 5 minutes, yeah, 5 minutes asubuhi, 5 minutes lunch time na 5 minutes jioni.
So unafungulia maji hapo 5 minutes. Okay.
Yes.
Wakati nimepitisha kwa mfano nikasahau kama mkulima na maji yapite 5 minutes, kuna hatari gani?
Yes. Yes. Hakuna hatari yoyote kwa sababu hii mmea can only utilize whatever it has interacted with at a specific time. So the excess will flow, ile kidogo itakuwa imebaki, mmea itakuwa inatumia.
Okay.
Yes.
Swali tu, umetaja sana terere, hilo si jina langu, mimi naitwa Terere, lakini mboga ambayo tunaweza panda hapa, je, kuna limited uwezi mtu anaweza ruhusiwa, kuna mtu atafikiria apande mahindi, ni nini ambaye tunapanda kabisa?
Yes. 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 Ni vizuri umeuliza hiyo swali. Usually unafaa kupanda mmea yenye iko yenye inaweza kujisupport. Unaona ukipanda kitu kama nyanya hapa itakusumbua kwa sababu inahitaji support.
Okay.
Ukipanda kitu kama mahindi itakusumbua kwa sababu itakuwa mrefu. So hii inataka mimea yenye ni short. Tumepanda terere hapa kwa sababu every time inajaribu kukua mrefu huwa tunachuna. So ukichuna then you allow it to sprout, inakuwa inatengeneza branches.
Okay.
Hii lettuce ni one time. Hii the moment it forms the head you just take it.
Okay.
So strawberries pia ni short, zinaweza support, but for crops kama maybe mahindi, mtu atake kusema kama anaweza panda matunda hapa itakuwa ngumu sana.
Okay.
Unless now you use the other system yenye unaweza weka support.
Okay.
For
So hii inawezekana kwa trough kupanda nyanya.
hapa unaweza panda alafu sasa utaweka support hapa juu. So nyanya yako utaiwekea support, utakuwa unafunga kamba.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Ni raha sana kusikiliza kutoka kwako bingwa.
Yes.
Lakini swali lingine ambalo ningependa sana kujua, wakati unatengeneza hii mitindo lazima uwe na mtu ambaye anafahamu kazi hiyo ama mwenyewe unaweza jitengenezea?
Yes. Ni vizuri umeuliza hiyo swali. Hapa ukiangalia kuna vitu mingi zimetengenezwa. Kuna hii system, hiyo chuma, hiyo structure. Yes, imetengenezwa na technician ama fabricator. So lakini sasa akipata concept is something he can do. Hizi zimefanywa na plumber. The irrigation system imefanywa na plumber ama watu wa irrigation hao wenye wanafanya irrigation. Na mimi nakuja ndani wakati unakuja kufanya hii mambo ya mimea sasa.
Kuchanganya. Okay.
Mimi ni daktari wa mimea sasa.
Okay. Na kuchanganya maji pia na hii.
Na kuchanganya maji hizo nutrients, yeah. Lakini hii structure imetengenezwa na technician. We have a technician mwenye huwa anafanya hizi vitu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Zungumza na kijana ambaye anakutazama sasa na anaishi katika sehemu tunaye, kwa mfano kaunti ya Garissa, Isiolo, Wajir, mwingine anatoka Makueni, sehemu kame katika taifa la Kenya, angependa pia kuingia hapa, afanye nini?
Yes. Yes, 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 yes. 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 For the youths naweza penda kuwahimiza wa embrace mambo ya farming.
Sorry, sorry.
There's somebody who said somewhere that the next billionaire is a farmer. But ukiangalia the age gap in Kenya yenye inafanya farming ni our parents kwenda juu. They probably came to Nairobi wakafanya kazi, wakachoka, wakarudi nyumbani, wametuachia Nairobi.
Ushago.
So we should not be chasing the white collar jobs so much. There's something that you can do. And nowadays, technology imekuja kila mahali. It's in the internet.
Hapo niweke mkono.
They have to exchange it with food.
Tunamaliza hapo kabisa kwa raha kwa mtu ambaye anakutazama.
Yes.
Mtazamaji, ni raha iliyoje kusikiliza kutoka kwake. Angalia nyuma yangu, mawanda yanayopendeza kweli kweli. Huyu bingwa amefanya kile tunaita kugeuza sehemu kame kuwa sehemu iliyo na rutuba, na niliposema katika kipindi hiki cha Kenya's Gold tunawinda hela, vile vile umesikiliza yeye akisema kwamba mwisho wa siku yeye atakuwa na hela mfukoni. Amefanya hesabu sana, akasema siku 35 tayari hii itakuwa kwenda sokoni na yeye atakuwa na hela zake bila shaka. Mkononi unaona matawi yanayopendeza kweli kweli kutokana na ile alisema inaitwa trough na hii inaitwa NFT, yote mamoja, sokoni, hela mfukoni, Kenya's Gold, dhahabu.
A great feature there, all the way from Kinoo, with my fellow farmer and host Emmanuel Terer, teaching us that yes, while land can be limited, it is still not an enough excuse for all of us not to practice agriculture, because now, thanks to technology and innovation, we do have hydroponics, which just require minimal space. And if you do it correctly, you get good yields from your space. Also, there's minimal water usage because of the Water system in the hydroponics. And also another advantage is hii aina seasons you can be producing food all year round. Si kama ule wa shambani atakwambia nyanya tunapanda wakati huu alafu tunaacha tunapanda kitu kingine kwa sababu si season yake. With hydroponics you are in season all year round. Now also because we are celebrating World Environment Day, it's also important for those single-use plastic. Unakunywa soda, unakunywa maji, badala ya kutupa hiyo chupa, you know you can grow some crops in them. Unapanda chakula, unapanda mboga, unaikula vizuri hapo nyumbani, and that way we will be saving on polluting the environment with plastics. So dear viewer, from whichever part of the country that you are watching us from, try as much as possible to recycle the plastics like the images you're seeing on your screen right now. And with that, it's time for us to take our first short commercial break, but please do not go anywhere because when we come back, you're going to be joined by our young Gen Zs from Smax Foundation, and we'll get to talk about all these trees, this traditional beehive, and also what World Environment Day means to them. But before we go, as is the norm, lazima to tease farm joke yetu, and it's a continuation kutoka jana. Munipatie jibu leo jamani, tufunge hii chapter. And our question is, what is the biggest ant in the world? What is the biggest ant in the world? Start sending in your answers across all our social media platforms. On Instagram, we are at Kenya's Gold. Our SMS line is 22422, and on X, we are at Citizen TV Kenya. See you after this break.